Tumekuja kwenye taasisi yetu ya teknolojia ya Dar es Salaam. Hii inafundisha masomo ya ufundi, inatoa shahada, inatoa diploma. Wanafunzi wanajifunza ufundi wa aina mbalimbali, hasa ufundi ambao una mwelekeo wa uhandisi. Tulishazungumza na kukubaliana kwamba kwa yale mambo ambayo wanaweza wakayabuni wao au teknolojia ambayo wanaweza wakaihamishia kwetu, waangalie uwezekano wa kuibiasharisha, kuicommercialize. Na nilivyokuja mara ya kwanza, kwa kweli bila kujua, nilianza kusema tu kwamba angalieni vipuri vya vitu kama pikipiki ambazo tunanunua nyingi kutoka nje, bajaji na kadhalika. Sasa nilikutana na mwenyekiti wa bodi Dr. Masika, akanialika nije niangalie jitihada ambazo zimeanza hapa za kuzalisha baadhi ya vipuri vinavyotumiwa hasa kwenye bajaji na pikipiki, na bahati nzuri vinatumika hata na baadhi ya magari kama gari la aina ya Kenta kama tulivyoelezwa hapa. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba chuo chetu hiki sasa kwanza kinawafundisha wanafunzi kwa kuzalisha vitu, kwa kuona vile vitu vinavyozalishwa kwa uhakika, lakini pili, inafungua milango ya sisi kufanya uhamisho wa teknolojia. Ili tuweze kusonga mbele kwa teknolojia, lazima tuvute teknolojia kutoka nje, tuijifunze kuitengeneza sisi na kuibiasharisha. We have to do technological transfer and commercialize what we have transferred into our own economy. Ndivyo nchi nyingine zilivyokwenda, ndivyo India ilivyoenda, ndivyo South Korea, ndivyo Japan, kila nchi zinakwenda hivyo. Hatua hii sasa hivi wanachofanya wenzetu, wanachukua maplastiki haya yanayotupwa, chupa za maji na kadhalika, kama mlivyoona mle ndani, wanakuja wanayeyusha, wanatengeneza pellets kama mchele mchele hivi. Huu mchele mchele sasa wanaweza wakaukandamiza na kutengeneza vitu kama hivi. Hii hapa inatumika kwenye pikipiki kama tulivyoona hapa, lakini wanasema wanatengeneza paka bushi za magari. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana, na mashine hizi wamezibuni wao wenyewe. Hizi mashine zinazotumika tulizoziona wamezibuni wao wenyewe. Kwa hiyo sisi tunaangalia wanavyokwenda, kwa sababu waliniambia watamaliza hii kazi mwezi wa 12. Waliniambia wananialika nije mwezi wa 12 kuzindua. Mimi sitopenda nizindue mimi hili jambo, hata kama mtu ataliona ni dogo, ningependa mabosi wangu waje wazindue, kwa sababu ni hatua kubwa sana katika nchi yetu. Lakini nitaomba wajaribu ku automate baadhi ya maeneo na precision ya kucheki ubora kutumia electronic systems ambazo mnaweza mkaziangalia nyewe wenyewe, ili kama baadaye tutamuomba mkuu wetu, bosi wetu, yani mimi ni waziri, bosi aje kuzindua hapa, tuwe tayari tumeshakamilisha.